Wewe huwezi kumtoa mtu huko Misri eti aje apambanie Tanzania, atakuwa anakuwa ana uchungu.
Anakuwa na uchungu.
Tukifungwa sawa, tukidraw sawa.
Unapokuwa na wachezaji wengi wa kigeni alafu utegemee ujenge timu yako ya taifa, haitowezekana.
Kwa hiyo wako sawa. Na sisi pia tunajivunia kwa sababu goli zile chache kwa kiwango chetu na wao ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo wale wako sawa. Kwa hiyo hata sisi tunajivunia kwa hizo tupigwa kidogo.
Kuna watu walitegemea tunapigwa goli 7, 8.
Labda wewe unadhani nini kifanyike sasa?
Nafasi ya kupewa dakika 5 na nafasi ya kupewa dakika 95 haviwezi kulingana blasa.
Wanapa uraia wa nje huko, nadhani Tanzania atakubali kuja kukupambania.
Vilabu vinaombea wachezaji
Si bongo tamu.
Ah, bongo bahati mbaya brother.
Bongo tamu hakuna sababu.
Mtaani kuna mashujaa kibao ambao wao wanaaminia katika ndoto zao za kila siku ni lazima wafanye kazi, lakini pia wanaaminia ili maisha yawe fresh zaidi ni kujituma na kufanya kazi mbalimbali ambazo zinakuwa zinawafanya wao kuyafanya maisha yanakuwa vizuri zaidi. Lakini kutokea huko huko mtaani ambako sisi na leo tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na mada mbalimbali hasa za mpira, na leo tutaka tuzungumzie kuhusiana na namna ambavyo tumeshuhudia siku ya juzi timu ya taifa Taifa Stars imecheza mchezo wake wa kutafuta hatua ya kucheza kombe la dunia dhidi ya Morocco kule nchini Morocco, na tumeshuhudia Taifa Stars imepoteza katika mchezo huo. Na leo kama kawaida basi mtaa unatusubiri kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu anaitwa Dilson Deo pamoja na Joakim Mush. Kwa pamoja tunaweza tukazungumza na wadau kutokea mtaani. Ni aje wazee? Shwari.
Ni fresh.
Bana, nataka tuanzie kwako mwanangu. Bana, nimekuona wewe ndio uko karibu. Wanakuita nani?
Amos John.
Bana, tulicheck ile game ya Taifa Stars.
Ile tulicheki.
Mwanangu, unadhani tulikuwa wapi leo?
Ile bana wenzetu wametuzidi kimpira. Yaani kiuwezo wametuzidi. Wachezaji wao wengi kwanza wanacheza klabu za Ulaya huko. Tofauti na
Kwani si wakwetu si wapo na wao wanacheza mbele?
wapo lakini wachache. Wapo lakini wachache wakina Mbwana. Wanatuzidi lakini wenzetu.
Game tulijitahidi.
Tulijitahidi kidogo japo game za nyuma walikuwa wanatupiga sana lakini sasa hivi angalau tumejitahidi. Goli mbili sio nyingi. Sasa hivi.
Shukrani mwanangu, nakurudia mwanangu. Ni aje mzee wangu?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Wanakuita nani?
Naitwa Stani.
Tulicheki game mzee wangu.
Game sikucheki ila nilisikiliza tu kwenye redio kesho yake.
Wewe unadhani kwa hicho ambacho tumekipata tulistahili au bado tujitafute sana?
Tulichokipata hii tulistahili. Wenzetu walituzidi, wenzetu wametuzidi kiwango.
Hem, sogea hapa niongee na huyo mwanasta huyo mwanangu mwingine. Ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Hakika.
Wanakuita nani?
Mimi ni Mancholo.
Nani?
Mancholo.
Manchoro. Bana, tulicheki game mzee.
Game sijicheki ila nimecheki marudio kwenye simu tu hivi.
Okay. Jamaa kama walibebwa hivi.
Hamna, mbona game ipo fair tu. Game ipo fair.
Ile penalty kweli ilikuwa sahihi ile?
Kidominate tukaangalia sasa refa ndo alivyoona. Kwa hiyo sisi tutafanyaje na tuko nje huku? Inabidi tukubaliane na matokeo.
Wewe nani na nani uliona alizima sana siku ile kwenye ile?
Mimi beki za nyuma niliziaminia. Back.
Walizima kina Jobu, Boko, Baka.
Yote walizima sana. Game yani ilikuwa fresh, lakini sasa ndo vile tu. Ndio hivyo.
Mambo yakuwa bahati yetu.
Tunaendelea kujitafuta. Tutapata tu wachezaji wakali nini, mapengo yaliyokuwepo tutamalizia.
Kumbe shida inaweza kuwa wachezaji eh?
Kidogo, lakini si kuna mistake tu kitu kinatokea hapa na pale nini hivyo.
Haina noma mwanangu. Bana, habari ya kwako mwanangu?
Salama kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unakuita nani ndugu yangu?
Kwa majina wananiita Riziki Sanga.
Riziki. Tulicheke game mzee wangu.
Mimi game niliona kwa kipindi cha kwanza.
Kipindi cha baada ya kupata sare ukajua hapa tayari mambo yashaisha.
Tayari mambo yameshaisha, lakini haikuwa bahati yetu. Baadaye kulingana na Morocco jinsi performance yao ilivyokuwa kubwa, wakafanya vizuri, wakaweza kutufunga hizo goli 2-1. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu yetu tunadhani kwamba imeimarika tofauti na miaka ya nyuma tulivyokuwa underdog.
Oh, yani nyie mmeshindwa ila mna furaha.
Lakini sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu mpira jinsi ulivyochezwa na wachezaji ambavyo ukianza kuangalia wachezaji wa Morocco na wachezaji wa kwetu sisi huwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wachezaji wengi wa Morocco wengi wanachezea mabara tofauti tofauti. Au hata viwango vyao ukianza kuangalia viwango vyao viko juu sana kuliko wachezaji wetu.
Jamaa unajua sana boli, nitakurudia mwana. Ni aje mzee wangu?
Da sana mkuu.
Shwari.
Shwari.
Waka nakukumbuka mwana, ulikuwa na wapi?
Da mtaa tu labda
Mtaa ni wangu. Kapteni wa mtaa
mission nyingi ndio.
au sio? Bana, tucheke game master kabla hatujamaliza. Tucheke game ya Taifa Stars.
Da nilicheki kipindi cha kwanza tu kwa sababu muda ulikuwa mbovu nao. Mazingira ya kuniruhusu nikaamua niondoke.
Vipi? Nasikia bana Watanzania tumeshindwa lakini tuna furaha.
Lazima tuwe na furaha, ila wapuuzi hawezi kuwa na furaha kwa sababu kuna watu walitegemea tunapigwa goli 7, 8 kutokana na renki ya soka jinsi ilivyo kwa Tanzania na Morocco.
Vitu vili tofauti.
Vitu vili tofauti yani. Yaani mtoto, yani hapo ni ugomvi wa mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini.
Anga na ardhi.
Hiyo kesi inakuwa kidogo mtihani.
Washikaji wanasema bana, washikaji walibebwa sana. Isingekuwa kubebwa pale tu, kuna namna jamaa alikuwa niga, refa alikuwa niga, lakini kuna namna bado alitukacha.
Hapana, mpira mchezo wa wazi, unabebwaje? Makosa si yanaonekana. Angekuwa anabebwa kusingekuwa na penati, kusingekuwa na faulo kama mtu angekuwa anabebwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaonekana, alafu mengine ni makosa ya kibinadamu. Ukiwa hata wewe kama referee kuchezesha watu 22 mzee baba sio poa. Sio wote watakwambia umepatia, sio wote watakwambia umekosea. Kwa hiyo hapo lazima uwe 50-50.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu. Ngoja niwatafute ndugu zangu wengine hapa. Njoo mjomba, njoo njoo njoo. Njoo hapa. Nataka nikuzungumze kidogo. Shwari.
Safi na kwaje?
Mbona unaogopa damu yangu?
Hapana, siogope.
Wanakuita nani?
Nite Eliasi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Simba.
Yes.
Sasa nataka tuzungumzie issue ya Taifa Stars. Juzi tulicheki game ya Taifa Stars na Morocco.
Ya sikucheki lakini.
Cheki kila ulipata matokeo.
Ya ipata matokeo.
Wewe unahisi labda kwa kile ambacho tulikipata tulistahili au kuna namna bado tunataka tujitafute?
Kwa mpira kwa pale ni sahihi kwa sababu kwanza wenzetu wapo juu kimpira. Naelewa. Kwa hiyo wako sawa. Ya sisi pia tunajivunia kwa sababu goli zile ni chache kwa kiwango chetu na wao ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo wale wako sawa. Kwa hiyo hata sisi tunajivunia kwa hizo tupigwa kidogo. Hiyo hiyo. Ile ingezidi zaidi kwa sawa.
Sawa, wewe unadhani kwa sisi kucheza kombe la dunia kweli tunaweza tukacheza au bado tujitafute tafute kidogo tukijipata ndo?
Kwamba dunia ndio tu brother. Kwa Tanzania wale wamewekeza sana kwenye mpira ya huo halisia.
Kwani wenzetu wameweza kina nani bana? Lakini si wenyewe tumewekeza.
Hapana, kwa Tanzania bado. Kwa sababu ingekuwa tumewekeza, ukiangalia hata uingizaji wa wachezaji wa kigeni ni mkubwa, sababu jua timu nzima wachezaji watu wageni.
Labda wewe unadhani nini kifanyike sasa?
Ili kukuza hizi kombe la dunia, tuanze kitu chini, academies. Kwa hiyo tuanze kuvunia vitu vya chini vyoko chini. Kwa hiyo kama tukiwekeza kwa chini tutafanikiwa. Yes.
Bana, nikushukuru sana ndugu.
Asante sana brother.
Sawa bana, hawa ni wadau kutokea mtaani. Bado sijamalizana na mjomba. Mjomba ni aje?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Wakuita nani ndugu yangu?
Rashidi.
Rashidi.
Yeah.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Yanga. Sasa leo tunaachana na Yanga na Simba. Nataka tuzungumzie Taifa Stars, namna ambavyo tumeshuhudia mchezo wa juzi ambao tumecheza na Morocco kufuzu kucheza kombe la dunia. Wewe unadhani tulifanikiwa au tulizingua?
Tumezingua sana. Wachezaji walikuwa jitolea yani.
Lakini watu walicheza boli, watu walizima maji.
Wamezima vizuri tu. Ila tulikosea kidogo tu.
Sawa, hiyo unadhani labda nini kifanyike mwanangu ili tuweze kufanikiwa katika hili?
Kufanyika. Hapa natakiwa kwamba nini tuongeze vipaji yani kwamba wachezaji wetu wa nyumbani wao wanafanya vizuri. Yeah. Tusitegemee kutoka nje ambao wanaenda kucheza nje.
Lakini wengi walikuwa wachache, walikuwa Nova kama na Msuva hivi, wa almost wawili.
Ila nyumbani inabidi ndio tuongeze bidii nyumbani, tusitegemee wale walitoka nje, tutegemee ligi yetu hii hapa iwe bora zaidi, ndio tunapata wachezaji wa taifa wazuri.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu Rashid.
Sasa.
Niliahidi nitawarudia wanangu walikuwa wanatema nondo, lakini kutokana na muda kila mmoja anatakiwa azungumze. Ngoja niwarudie tena tumalizane. Bana, watu wanasema bana angeanza Alisalimu pale mambo yangekuwa fresh kweli.
Hilo tatizo. Hivi vilabu vyetu vikubwa hivi nafikiri wangeweka nanili sijui wanaita mifumo gani, lakini ni kama masharti. Unapokuwa na wachezaji wengi wa kigeni alafu utegemee ujenge timu yako ya taifa, haitowezekana. Ndio maana kuna nchi zingine golikipa lazima awe mzawa, first 11 unakuta wachezaji 5 mpaka 6 lazima wawe wazawa. Sio ombi, ni lazima.
Lakini si wote wazao.
Kwa hapa Tanzania sasa nitajie pale Yanga pale kama wanafika 5 first 11. Alafu leo timu ya taifa inacheza, unajiuliza namba 6 anacheza nani? Watu wa Yanga wanaanza kumwaza Khalid Aucho, Mtanzania yule. Huyo Alisali Mbechi, yule golikipa wa juzi wanasema wajeke.
Sema hao ambao mnawakosoa ndio wameacha ligi yetu kuwa bora, kuwa namba 4 mpaka sasa hivi kwenye ubora, kwenye ligi bora Afrika.
Yaani sio peke yao, wamesaidiwa na watu kutoka mataifa tofauti. Wangekuwa peke yao tungejivunia. Leo tunasema Taifa Stars inacheza, pale kuna Kapombe fullback ya kulia. Mbadala wake tunaye labda sijui Pascal Msindo sijui nani. Unakuwa unajua kabisa huyu dogo anaweza, huyu anaweza, huyu hawezi. Lakini sasa ukija kwenye vilabu ndio unakuwa una machaguzi mengi kuliko timu ya taifa. Umeona? Ukija kwenye klabu pale Yanga pale namba 2 pale unasema asipocheza ya Okwasi atacheza Kibwana. Lakini panga pangua Israeli Mwenda, lakini panga pangua namba ile ni ya Okwasi. Si ndio? Ukija fullback hiyo ya kulia wekundu wa Msimbazi, tunaye Kapombe. Eji yake imesogea, umri kama ule kucheza fullback kuna watu wana mwendo.
Yupo Kijili, yupo Duchu.
Au hao wakina Kijili wakina Duchu, wewe mara mwisho umeona lini wana play?
Hapa shirikisho juzi.
Si wanacheza sabu, wanaanzia sabu. Sasa mtu anacheza dakika, anakuja kucheza dakika 80 aje akupe matokeo dakika 90. Yaani ina sana hicho.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru sana ndugu yangu. Watu wana uchungu kweli bana. Hii ndio Taifa Stars yetu bana. Inaibua mambo mengi. Hatujamalizana ndugu yangu. Bana, wewe unadhani yani nini tukifanya sasa ili kuboresha timu yetu ya taifa iwe hatari zaidi? Yani tukitaja zile timu bora za taifa tano na sisi tuwepo pale kama ligi yetu ilivyo pale.
Hapo cha kufanya blaza ni kuinvest tu. Tafuta watu kama blaza aliposema hapa. Huwezi ukamtoa mtu huko aje apambanie taifa lako. Utakuwa uongo. Utakuwa uongo.
Sawa.
Uongo.
Sawa. Okay, kwa mtazamo wako labda kwa hicho ambacho tumekipata tumeridhika.
Kuna watu yani hapa Bongo hapa kuna watu wanajua mpira blaza. Watu ukienda hata KMC huko kuna watu wanazima boli, wazawa wengi tu ambao wanaweza wakapambania taifa lao na kweli taifa lao likaenda. Wewe huwezi ukamtoa mtu huko Misri eti aje apambanie Tanzania, utakuwa anakuwa ana uchungu.
Anakuwa na uchungu.
Tukifungwa sawa, tukidraw sawa. Wanawapa uraia wa nje huko, nadhani atakubali kuja kukupambania.
Vilabu vinaombea wachezaji
Si bongo tamu.
Bongo bahati mbaya brother.
Bongo tamu hakuna sababu.
Bana sawa ndugu yangu. Ngoja nimalizane na ndugu yangu. Mjomba, si tumalizane kabisa kabla sijamalizana na yule. Kwa hiyo mjomba, unadhani labda nini ambacho tunatakiwa tukifanye ili tuweze kufanikiwa katika hili?
Cha kwanza ni shirikisho la mpira TFF kuanzisha akademi ambayo hiyo akademi waisimamie wenyewe kama wenyewe, wakuze vipaji.
Ipo TDS ya kule
Ngoja nikwambie kitu kimoja, inaweza ikawepo, lakini usimamizi wake, huo usimamizi wake unasimamiwa kwa una uwekezaji gani? Unaposema unasimamia kitu, angalia, anza kumlea yule mtu kuanzia mdogo, angalia mahitaji yake, elimu yake anaosoma, hivyo vipaji hivyo sawa, viendeleze, wasomeshe, wapate mahitaji bora, ili mwisho wa siku sasa wale watu wanajua kabisa wanachopambania, wanapokuja kukua wakubwa wanapambania nini. Tuje kwenye mfano ligi yetu, tunasema ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini je, huo ubora ndani ya Afrika umetengenezwa na wakina nani? Umejengwa na wakina nani? Umeelewa? Umekuja kujengwa na watu wa kigeni. Je, kama umejengwa na watu wa kigeni, sisi wachezaji wetu wananufaika kivipi? Kwa mfano, nataka nije nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, hao wameweka mfano kwamba kwa mfano Shomari Kapombe pale namba 2 yake mbadala ni nani? Mohamed Hussein amecheza misimu mingapi pale Simba? Mbadala wake ni nani? Leo hii mbadala wake amekuja huyu nani? Huyu mgeni. Umeelewa? Amekuja kwa mbadala wake. Je, jiulize, alikuwepo mchezaji Simba pale ambaye alikuwa Yanga, akaja Simba, sasa yupo Singida Black Star, Gadiel Michael. Angalia kiwango cha Gadiel Michael jinsi kilivyokuwa miaka ya nyuma alivyokuwa Yanga. Je, Simba na wenyewe wangempa nafasi ya kucheza Gadiel Michael kama alivyokuwa anapewa nafasi Yanga? Leo hii Gadiel Michael angekuwa nani? Tungezalishwa kina Gadiel Michael.
Nafasi alipewa ila alishindwa kutuprove.
Nafasi ya kupewa dakika 5 na nafasi ya kupewa dakika 95 haviwezi kulingana blaza.
Nikushukuru ndugu yangu, nikushukuru sana. Sawa. Nimalizane na rafiki hapa. Wewe malizana na rafiki. Rafiki, mambo vipi?
Ah, safi bana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Angalia kule sasa rafiki.
Hamna shida rafiki.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Wewe shabiki ya timu gani labda? Wewe timu yako timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Ah, kwa nini Simba rafiki?
Simba hamna shida, ila nakuwa na kero kidogo saa ingine.
Taifa Stars huo unaifuatilia kidogo.
Anafuatilia vizuri bila shida.
Unajua mchezo wa mwisho tulicheza lini?
Najie saa mpira unacheza, ila saa ingine haiko vizuri alivyotakiwa kwenye mpira.
Sawa, wewe unadhani kwa Simba tunacheza kesho kutwa hapo wanacheza shirikisho hapo dhidi ya Al Masry. Wewe unadhani watatoboa ndugu zako?
Kweli safi.
Nikushukuru sana bana Rafiki.
Haya bwana.
Bana, kutokea mtaani ambako tumezungumza na wadau wetu wa soka kuhusiana na hichi ambacho tumekijadili katika siku ya hii leo kutokea hapa Mwatano Miyuji. Umesikia kila mmoja katoa la moyoni. Watu wana nondo kweli kweli. Yaani ukitaka kujua kwamba watu wanajua football, njoo mtaani. Huko ndo huwa tunaaminia kwamba machampion wa football wanapatikana kutokea huko. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu anaitwa Dilson Dio ambaye amehakikisha kila kitu kinakaa sawa, lakini pia alikuwepo Joakim Mushi ambao wote kwa pamoja wamefanya kila kitu ambacho umekiona kimekuwa superb kabisa. Bye bye.